E bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine bora zaidi wa kwenda kufahamishana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zimeweza kujili, lakini pia kuweza kuchomoza kunako anga ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kusi uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza kengele hiyo, hapo utakuwa umefanikisha kuweka njia rahisi kabisa ya wewe kupata taarifa zote za kimichezo pasi na kuhangaika huku na kule ukitafuta taarifa za kimichezo. Karibu e bana, mchezo mkubwa ambao hivi sasa unasubiriwa kwa hamu na mapenzi wengi wa soka nchini Tanzania ni Mzizima Dabi ambao utakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza dhidi ya Azam Football Club kutoka mitaa ya Chamazi. Sasa mchezo huo ambao kocha Fadlu Davids anauangalia kwa jicho la tatu akihitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo, lakini pia kwa upande wa Rachid Taoussi naye kocha mkuu wa klabu ya Azam naye anaangalia mchezo huo kwa jicho la tatu akihitaji alama tatu kuelekea katika mchezo huo ili kujiweka katika mazingira bora zaidi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba nao wapo katika harakati za kuwania ubingwa wa NBC Premier League, hivyo mchezo huu ni muhimu zaidi kwao wakihitaji alama tatu kuelekea katika mchezo huo ili kujiweka katika nafasi nzuri kati yake na mpinzani wake ambaye ni Young Africans ambaye naye atakuwa na kibarua dhidi ya Mashujaa katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Sasa hapa mwalimu Fadlu Davids tayari amekwisha kuwapa taarifa wachezaji ambao watakwenda kuwatumia katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi na wapenzi wengi wa soka hapa nchini Tanzania. Sasa hapa mkononi mwangu ninacho kikosi cha mwalimu Fadlu Davids ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huo, ama kikosi cha ushindi cha mwalimu Fadlu Davids ambacho ameamua kuanza nacho kuelekea katika mchezo huo ambao atahitaji alama tatu muhimu ili kuweka tofauti nzuri ama wastani mzuri wa pointi kati yake na Young Africans. Sasa tutapitia nafasi moja badala ya nyingine katika kikosi hicho, na moja kwa moja tukaangazie kikosi hicho. Katika nafasi ya golikipa ataanza Musa Pinpin Camara kama kawaida yake. Golikipa huyu mwenye clean sheet takriban 13 hivi sasa akienda kutafuta clean sheet yake ya 14 katika mchezo dhidi ya Azam. Lakini pia nafasi ya nambari 2 kama kawaida, as usual tutamuona Shomari Salum Kapombe Baba Esther akisimama katika eneo hilo. Lakini pia katika nafasi ya nambari 3 as usual kila siku tunamuona Mzimbwe Junior akisimama katika eneo hilo. Lakini pia katika mabeki wa katikati nambari 4 tutamwona Abdurazak Hamza akisimama hapo, lakini pia akisaidiwa kwa karibu zaidi na Che Malone Fondoh, beki kitasa anacheza katika nambari 5. Lakini katika nafasi ya nambari 6 tutamwona Yusufu Ali Kagoma, mchezaji ambaye atakuwa na kazi ya kuilinda back four yake ili wasiweze kuconsider magoli katika lango lao. Lakini pia katika nafasi ya nambari 7 tutamwona urejeo wa Elie Mpanzu ambaye hivi sasa amekuwa na kiwango bora zaidi akichagiza ushindi wa mara kwa mara ndani ya kikosi hicho. Lakini katika nafasi ya nambari 8 midfield teacher atasimama katika eneo hilo. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma akisimama katika eneo hilo la nambari 8. Nambari 9 atasimama Leonel Ateba Mbida akiendelea kuaminiwa na mwalimu Fadlu Davids katika eneo la ushambuliaji. Katika nafasi ya nambari 10 atasimama yule yule Jean Charles Ahoua ambaye mpaka hivi sasa ana takribani mabao 10 katika msimamo wa wafungaji. Lakini katika nafasi ya nambari 11 tutamwona urejeo wa Kibu Dennis Prosper akianza katika nafasi hiyo baada ya kupata majeraha mechi mbili tatu aliweza kukosekana, lakini mechi dhidi ya Azam atakuwepo uwanjani akiweza kuitumikia ama kumwaga jasho katika nembo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hicho ndio kikosi cha mwalimu Fadlu Davids ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huo dhidi ya Azam, huku wakihitaji alama tatu muhimu na wakiangalia mchezo huo kama ni mchezo muhimu ili kujihakikishia nafasi nzuri zaidi na ya kuwania ubingwa wa NBC Premier League. Bana, yapi maoni yako? Shusha maoni yako katika comment section hapo na uniambie umekionaje kikosi hicho na vipi, toa utabiri wako kuelekea mchezo huo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam, ambapo mchezo huo utapigwa hapo tarehe 24 siku ya Jumatatu. Usisahau kusubscribe hadi wakati mwingine, bye bye.